Yoyote iliyofanyika kwenye maisha yangu, ukuu wa shetani uliofanyika kwenye maisha yangu, anasa yoyote iliyo ya shetani iliyofanyika kwenye maisha yangu, kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia mwezi huu, kuanzia mwaka huu, kuanzia wiki hii, kuanzia tarehe ya leo, ninasema mbele ya Mungu juu ya madhabahu ya Mungu ya kwamba kila ashera, kila agano, kila nguvu ya kuzimu niliyowekewa na makuhani wa kuzimu wakati wa asubuhi haitafanya kazi. Kila kidole cha kuzimu kilichofanya kazi kwenye maisha yangu kikatengua baraka zangu nilizopewa na Mungu, kikaharibu neema yangu niliyopewa na Mungu, kikaharibu maagano yangu niliyopewa na Mungu toka ningali tumboni mwa mama yangu. Kuanzia leo agano langu linarejea kwa jina la Yesu, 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 linarejea kwa jina la Yesu. Kila kidole, kidole cha kichawi, kila kidole, kidole cha kichawi kilichowekwa kwenye mwili wangu, kilichochanja kwenye mwili wangu, kuanzia sasa hakitafanya kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Toni Sabasaba
Macho yaliacha kuona lini?
toka 2012.
2012.
Ndio.
Kwa hiyo toka unazaliwa yalikuwa ni mazima kabisa
Mazima kabisa, nafanya kazi zangu zote zote.
zote, na wakati unampata mkeo ulikuwa unamuona vizuri kabisa sana.
Sana sana sana, na leo nimekuja naye, ndio huyo hapo,
Okay. Sisi kwa na leo mkuja ndio huyo hapa. Sasa hivi unanionyesha tu, unahisi kwamba yupo hapa, unahisi yupo.
anaishi yupo hapo, hajakimbia tena.
Sasa umepata bahati rafiki yangu, macho yamepofuka, lakini bado mkeo ameendelea kuishi naye.
Amina, naam, sana nampenda mno na ananipenda.
Si kwamba umempenda baada ya macho kuuma.
Nampenda toka zamani mpaka leo, ndio.
Eti mama, ni kweli anakupenda?
Kweli.
Alikuwa si mkorofi,
Nasema
alikuwa sio mkorofi.
sio mkorofi,
Si kwamba macho kupofuka ndio amemrekebisha tabia.
sio mkorofi wala naishi vizuri tu.
Ishi vizuri tu.
Eh.
Hebu mkumbatie tuone basi. Hebu mkumbatie tuone. Mpige na busu basi. Mpiga na busu, namwambia nakupenda baby. Mama bwana.